Amjambo wapendwa,
Hi everyone.
mubarikiwe tena na Bwana amipe neema tena kwa siku ya leo.
May you be blessed by the Lord for the day of today.
Kwa siku ya leo ni siku mzuri sana kabisa.
Today is the good day.
Mbele ya yote tunaweza kumshukuru wako kwanza Bwana.
First of all, we have to pray.
Bwana wa majeshi Yahweh Shama Ela Sorepai Delima Rebai Diatamaz Izukerela kekunda zekepura baidi la masanda Pirokeli kanteri le kunto repai di alama ikarabos Wekelienelo siaula kaini antama sandea Keropai deli kerobai di alakosamande Reketele kunta la masa kantia la kalaboshete Ikulimande le kanta la bashite le manda la bayaka Ereleke la osarabashete replaideko Nawe lo sarebai delekos Nawe maste tukedevera kantone maya Lo severiat maidelos Keripai de los sakamanta Kenai kamai ploria Meripai deli kanteri blos. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Que le Saint-Esprit soit avec nous. Que le Saint-Esprit parle. Que le Saint-Esprit agisse. Nous ne sommes que les instruments. Les sukarabashiteri mantere boshata. Rekila sura maindele keria kula maserelo. Entule maide keripai de los. Je coure le kentula bashikere ploidekos. Au nom de Jésus. Amen. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana ndugu zangu,
It is a good time, and this time
na hii wakati ni wakati ambapo wewe na mimi barikiwe tena, kwa sababu Bwana ni mkubwa tena.
is the good. May you be blessed because the Lord is great.
Tutasemea kitu kimoja kizuri sana katika hii mwezi na hii mwaka mzima,
We are talking about a great things in this month and in the whole year.
hii mwaka ya 2024.
This year 2024,
Nilisema ni wakati wa kutimiza neno la Bwana,
I say that is the time to accomplish the word of the Lord.
ni wakati neno la Bwana kulitimiza,
Is the time to accomplish the word of God to be accomplished.
manake kutenda neno la Bwana.
To do the word of God.
Kiswahili kitakuwa kigumu, lakini utaelewa gisi unaweza kufanya.
Swahili can be difficult, but you can know what to do.
Sikia nikwambie, kuna kitu nataka nikwambie.
Let me tell you, there's one thing I want to tell you.
Mungu anaitwa Mungu wa majeshi.
The Lord, He called the Lord of battle.
Kama yeye ni Bwana wa majeshi, anataka tuwe wana wa majeshi.
If He's the Lord of battle, He wants us to be the children of battle.
Kama sisi tutakuwa wana wa majeshi,
If we are the children of army,
lakini leo tunakuwa majeshi
today we are the army
kwa sababu upako wa Roho Mtakatifu ukiwa ndani mwetu
because there's the anointing of the Holy Spirit. If the anointing of the Holy Spirit is inside us, He made us to be the great army.
unatufanya kuwa jeshi kubwa, na kuwa jeshi
And for being the great army is to stand and to fight against the evil of the devil.
ni kusimama na kushindana na uovu wa shetani. Lakini leo nitasemezea juu ya silaha
But today we are talking about weapons.
na kuvaa silaha za kiroho.
And to wear weapons, spiritual weapons.
Lakini kusema kwetu, asante, nasemea kwa sababu ya silaha ya kiroho,
We are talking about the spiritual weapons.
na silaha ya kiroho nitaisemea kwa njia moja.
And the spiritual weapons, I'm just explain it in one way.
Nitasema juu ya kuivaa na kuitumia,
I am going to talk about wearing and use it.
kwa sababu maneno tuko nayo hii mwaka ni kutumia neno la Bwana au kuitimiza.
The word that we have is to accomplish the word of the Lord.
Tutasoma kitabu kizuri na kile kitatupatia nguvu ni kitabu kimoja cha siku yote,
We are going to read a good book. Is going to give us power. Is the book of every day.
kile kitatufanya sisi
The book which is going to make us
tufanye tutambue masilaha za kiroho na gisi ya kuivala
is going to help us to know how to wear the spiritual weapons and how to walk with it.
na gisi ya kutembea nayo. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Waefeso,
And we are reading in the book of Ephesians, in the book of Ephesians, chapter 6, verse,
mu kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wake, tutaanzia kwa mstari wake wa 11.
we are starting on verse 11.
Inasema nini?
What does it say?
Inasema hivi, asema vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana juu ya nguvu ya ila za shetani. Maandiko nasema, asema tuvale silaha zote za kimungu
The Bible says, let us wear spiritual weapons
ili tupate kushindana na ila zote za shetani.
so that we may fight against the power of the devil.
Sikia nikwambie, kama Mungu alitaka,
Let me tell you, if Jesus, if God wanted, if God wanted, and He planned to be the way it was, because He knows there is the enemy who will come among us, among His sheep, and His sheep, it's you and I.
Kama Mungu alitaka na alipanga iwe hivyo, kwa sababu alijua kuna adui atakayekuja katikati ya kondoo zake, na kondoo zake ni wewe na mimi.
There is a soldier.
Kuna askari wa giza ambaye atakuja na kuja kugusa, anakuja kukamata
There is the soldier of evil who is coming and is going to come and touch. He come and take, and he come to get everything for this person.
na kuja kubeba kila kitu kyote kya huyu mtu anaitwa mtoto wa Mungu.
The one is calling the child of God.
Lakini sikia nikwambie, Yesu akasema, mimi ninamipatia uwezo ambayo mtatembea juu ya nge na kutembea juu ya nyoka na kutembea juu ya uwezo wote wa maadui,
But let me tell you, Jesus Christ said, I give you the power. You are going to step on a scorpion. You are going to step on snakes. And step on every evil power.
na hakuna hata uwezo moja
There's no evil power is going to stand against you.
ile itasimama mbele yenu. Sikia nikwambie, maandiko nasema, acha nikufundishe mahali tunapoishi.
Let me tell you, the Bible says, let me teach you. Where we live, the Bible says, our enemy,
Maandiko nashuhudia kusema adui yetu yuko kama simba
it's like a lion who is roaring, is around us.
ule kona unguruma, eko na tuzunguka, anatafuta ni nani ule atameza.
He wants who is going to swallow.
Sasa sikia nikwambie, ule atameza ni nani na vile atameza ni vitu gani?
Let me tell you, the one is going to swallow. What is going to swallow?
Atameza weye ama atameza byako,
Is going to swallow you, or is going to swallow what belongs to you.
atagusa byako.
Is going to touch what belongs to you.
Lakini sikia nikwambie, Bwana alijua na alitambua, ndio kwa maana alitaka tukue na tuvae silaha za kiroho.
Let me tell you, the Lord, He knows and He recovers it. That's why he wanted us to be and to wear spiritual weapons.
Ile silaha za kiroho zitatusaidia ili tupande na ili tujikinge.
And those spiritual weapons is going to help us so that we may going up, so that we may be protected.
Maandiko nasema Sanbalati na Tobia wakati walisikia hekalu ya Bwana linajengwa, walianza kusema
The Bible says, Sanballat and Tobias, when they heard the temple of the Lord is built, they start saying,
mabriki matofali yote imeshaharibiwa.
all the bricks, it's being destroyed.
Sasa aba batu batajenga na nini?
How does these people, how does it going to build?
Batafanya na nini?
How does it going to mend?
Abakuishia pale, balisema kama ukute na simama, tutatuma bweha,
They didn't just limit there. And they say, if the whole stand, we are going to send where?
mbwa mwitu ule ataenda apande juu na kwenda kuharibu,
We are going to send the fox who is going and go up and going there to destroy and to break.
kwenda kuvunja. Maandiko nasema huyu Nehemia akaanza kusema, asema tulianza kujenga hekalu, asema kiunoni mwetu tulikuwa na upanga
The Bible says Nehemiah, he was saying, we started built this temple into our waist. We had swords into our hands, and we built the temple of the Lord.
mikononi na tunajenga hekalu ya Bwana. Sikia nikwambie, maisha mwi mwaka utaijenga ukiwa na silaha ya kiroho, ukiwa na silaha kama jeshi ya Bwana, na ndio utaweza na ndio utafanikiwa.
Let me tell you, life in this year, you are going to build it when you have weapons, spiritual weapons, when you have spiritual weapons as the enemy of the Lord, and you are going to conquer. You are going to conquer.
Sikia nikwambie, angalia huyu, angalia jinsi anavyojipamba,
Let me tell you, look this one. Look how he protect himself.
anakuwa na silaha zote.
And he had every kind of weapons.
Wakati anakuwa na silaha zote ni kwa sababu anajua kusema adui akija nitamsimamisha, atakuwa na uwezo.
When he had all the weapons, because he knows how to speak. And when the enemy came, I'm going to stand in front of him. He won't have power.
Najua hujanielewa.
I know that we haven't yet understood me.
Silaha za kiroho ninazosemea ni kwako wewe na mimi, kwa kujenga hii mwaka, kusimama na kufanikiwa,
Spiritual weapons I'm talking about, it you and I. For us to build this year, to stand and to conquer, we have to wear spiritual weapons, and those weapons to use it.
tunatakiwa tuvae silaha na ile silaha tuitumikishe.
When you use it, it's going to do work.
Ukitumikisha itafanya kazi na itakupandisha.
It's going to lift you up.
Usipokuwa nayo biko bigumu upande na uendelee.
If you don't have, it's very difficult for you to go up and to go Further.
Sikia nikwambie, nitakupa siri.
Let me tell you, I'm going to give you a secret.
Silaha unayotumikia ni silaha ambayo itakupeleka, siyo silaha itakuangusha.
A weapon, what you are using, it's the weapon that is going to take you. It's not a weapon. It's not a weapon is going to make you fall.
Acha nikufunulie kile weye uko, kile weye uko, uko ni kondoo eko katikati ya mbwa mwitu.
Let me recover for you. What you are, what you are, you are a sheep among the fox.
Wakati eko katikati ya mbwa mwitu, maandiko nasema nimemituma katikati ya mbwa mwitu, una pale katikati muwe kama kondoo.
If it's among the fox, among the fox, the Bible says, I sent you among the fox, and among those fox, you be like a sheep.
Sikia, kondoo ni nyama mpole, ni nyama mtiifu, ni nyama asiyekuwa na chokoza kitu, lakini ule nyama anakuwa kwanza mtulivu, mpole, lakini ule nyama kama unasikia Ufunuo
Listen now, the sheep is. Is the sheep is humble, is very humble. He don't provoke others. But that animal, but first of all, is quiet, is humble, but that animal, if you hear in the Revelation, it says, in the everlasting days, you are going to see the
inasema hivi, katika siku za mwisho mtaona kasirani, kasirani ya mwana kondoo.
anger of the Lamb.
Ile kasirani sasa, sikia, huyu nyama akisimamia ili kulite, ili kupigana, ili kupigana juu ya kile konatafuta, anapigania.
And that's anger. Let me tell you, this animal, if he stand, if he stand, if he stand to fight, if he stand to fight, if of what he wants, he fight for it.
Na ule nyama akikataa kwenda, hawezi kwenda, anakuwa nasimamia kile anajua.
And that animal, if he refuses to go, he won't go. He stands what he knows.
Tena kondoo anakuwa kama sadaka.
And a sheep is like an offering.
Sikia nikwambie, pale uko kama kondoo unastahili kujitoa juu ya watu wengine, lakini uko katikati, katikati ya mbwa mwitu.
Let me tell you, where you are, if a sheep, if you have to sacrifice you according to other people, but you are among, but you are on the middle. If you are among the fox, the Bible says, just there, be like a snake.
Maandiko nasema pale pale tena uwe kama nyoka. Sikia nikwambie, nyoka ni kiumbe kinaweza kuwa mahali
Let me tell you, a snake is a creature. It can be as one place, and you won't recover if the snake is there.
na huwezi kukijua kama kiko, mpaka utupie kwa akili.
You have just to be strict.
Anataka kukwambia nini?
What I want to tell you, when you are among the fox, you have to be a person who that fox,
Wakati uko katikati ya mbwa mwitu, uwe mtu ambaye ile kondoo iko pale.
the fox is there.
Wakati kondoo ilikuwa pale, ilionyesha alama yake, lakini nyoka anaonyesha alama yake, na ile alama ianze kuonekana ndani mwako.
When the sheep was there, it shows his sign. But the snake, it shows his sign. And that sign, you have to be shown inside you.
Onesha alama, alama utaonesha nyoka akiwa fasi hawezi kutambua, na wakati mwingine kama iko na kuya hautajua sema iko na kuya.
Show that line, the sign, the light, the sign that we are going to show. If a snake is somewhere, you won't recover it. And other time, if he come, you won't know he's coming.
Kutembea kwako, hali yako, mipango yako isijulikane
Your walking, your behavior, your program, do not let your program to be known.
na isitambulikane
Don't let your program to be recovered by other people.
kubatu bengine. Ile ni alama ya nyoka.
That's a sign. That's a sign of a snake.
Nyoka tena ni nyama ambaye anakuwa mwerevu.
A snake is an animal, is very clever.
Akiwa hapa anajua mazingira pale eko peko.
If it's here, he knows the place where he is, how that place they are.
Je, tundu pa kuingia ni wapi?
He knows where that pit he is.
Pa kufichama ni wapi?
He knows where to hide.
Inafanikaka hata kama wei unamshitusha,
There are other times, if even you, if you come and surprise it, when you surprise where you stand, if it's where he have to go, that's where it's going to come.
na wakati unamshitusha kule unasimama, njo kuko kwa kuingia na njo kule atageukia fate tu, na utasema ananifata, we unaanza mbio, kumbe yeye anagombanisha kwa kuingia juu anajua nikienda huku nitakufa, nizunguluke huku nitakufa tu, lakini nitaenda pale pale
And you are going to say, the snake follow me, and you start running. But he was looking where he can go, because he knows where, when I go that side, I'm going to die. If I go that side, I'm going to die. But I'm going to do, I'm going where I know.
pale pale.
I'm going just there.
Sikia nikwambie, unatakiwa kuwa mtu wa kujitambua pale huko, ujue maadui yako watatokea wapi, watakuya njia gani, watakuya namna gani, watakuya munguvu gani.
Let me tell you, you have to be a person to know yourself where you are, to know your enemies, where they are coming from, which way they are coming, which way they will come, in which power they will come.
Unapaswa kuwa unajitambua ili uweze kutumika na silaha za kiroho.
You have to know so that you may Conquer.
Na sikia nikwambie tena, naongeza tena, nyoka tena anakuwa na sumu, na sumu yake wakati unamzoea
Let me tell you, I'm going further. A snake, he has a poison, and its poison, when you come closer with a snake, when you want to fight against a snake, it's a small animal, but if it bites you, you don't have power to live longer.
na wakati unapenda kumpiganisha, ni kanyama kidogo, lakini akikupiga ile sumu hauna nguvu ya kuishi sana. Misemo yako iwe na uwezo, iwe na uwezo
Your words, you have power. You need to have power like a poison snake.
kama sumu ya nyoka. Wakati iko na vunja inavunja, wakati iko na jenga inajenga.
When you are breaking, have to break. When it's building, you have to build.
Sikia nikwambie, sumu ya nyoka
Let me tell you, the poison of a snake, when it bites, it have to kill.
ikiluma mpaka inaua, mpaka inaharibu.
It have to destroy.
Lakini Yesu Kristo alitufunulia kuwa sisi ni wana wa nyoka ya shaba.
But Jesus Christ, he revealed to us, us, we are the children of snakes that stand when the children of Israel was walking.
Aha, ile nyoka ilikuwa njia ya kuponya
And that snake, it was there just to heal those who was being destroyed.
bile biliharibika. Ni hali unapaswa kuwa nayo.
And that's the sign you need to have.
Maandiko yanasema tena tuwe kama njiwa.
The Bible says, we like dove.
Njiwa ni ndege moya.
A dove, it's a bird, and that bird, a first thing, it had love.
Ule ndege kitu cha kwanza anakuwa na mapendo. Ule ndege hautamuona kamwe Ule dume wake kwenda kufuata dike wa dume mwingine.
And that bird, you won't see him. His husband, you won't see the husband of the dove to go and follow another bird.
Anakuwa anapenda kyake tu,
He only like what's belong to him.
hawezi kuacha kuenda kukingine.
He won't leave his things and go to and follow other things.
Alama anakuwa nayo ni alama ya kupenda tu uleko naye.
And the sign that he had, it's a sign to love just the one he heard.
Na kitu cha pili,
And the another thing, that bird,
ule ndege banakuwa pamoja ndani ya umoja.
they are always in ones.
Ile maandiko ilisema katika kitabu cha Zaburi 133
And the Bible says in the book of Psalms 133, starting from 1 up to 3, what the Bible says.
kuanzia pamoja kufika patatu, maandiko vile ilisema, kama unaisoma pale utasikia ni vizuri kwa ndugu
If you read, you hear, it's good for relatives sitting together in ones.
kukaa pamoja ndani ya umoja, na iko kama asema kama mafuta ya bei
It's like if the expensive lotion,
ile inamwangika kichwa cha Haruni
which they put on the head of Aaron,
na kwenda kushuka kundevu
and it touched even his body,
na kugusa mwili yake yote.
and to touch his body.
Na tena iko kama umande kwenye mlima wa Hermoni,
And it's like a shower on the mountain
wakati ilianza kushuka ikagusa milima yote.
when it's going and touch the other mountains.
Huyu ndege akiwa na mke wake, kwanza anampenda, banapendana, kisha banakuwa pamoja
And this bird, when he had his wife, he liked him. First of all, they like each other. After that, they are together.
na banakuwa ndani ya umoja.
And they're even ones.
Kuwa ndani ya umoja, kuwa pamoja, mnaweza kuishi nyumba moja, lakini hamuna ndani ya umoja.
Being in one thing, being together, yes, we can live in one home, but you are not in one.
Ndani ya umoja ni kupanga kimoya, ni kufanya kimoya, ni kusaidiana, ni kuwezeshana,
Being in one, it's just to plan the same thing, doing the same thing, it's just helping each other. It's just helping each other.
kwa sababu huyu ndege kama huyu anaanza kufia kuweka mayai,
Because this bird, if this one starts making eggs,
banaanza kusaidiana kuweka mayai fasi moja.
they start putting those things together.
Wakati pale anaweka mayai,
When they make those eggs, they start protecting those eggs together.
banaanza kulalia bote. Wakati anatotola,
When those baby comes,
anaanza kulisha bote pamoja.
they start giving food to those babies together.
Angalia mapendo beko nayo, na njo kile tulifananishwa na ile.
Look the love that they had. That's why we were compared to those birds.
Kama uko pamoja ndani ya
If we are together in ones,
utaweza kutumikisha silaha za kiroho na ndani ya nyumba yenu mtakingwa
you can use the spiritual weapons. And into your family you will be protected.
na Bwana atamiwezesha.
And the Lord is going to help you.
Lakini msipofanya hivyo, itakuwa ni magumu kwenu na itakuwa ni vita kwenu.
But if you don't want to do like that, that is going to be very difficult to you. And you are going to overcome the battle to you.
Naishia kwanza pale panjiwa, kwa sababu Bwana atuwezeshe tena.
I'm just ending there to the preaching so that the Lord may help us.
Oh, usiwe na wasiwasi,
Don't worry.
beba ile mahali
Yeah, just get those things
na utakuwa mtu wa kuokoka.
and you will be saved.
Ninaongeza,
We are going further.
maandiko inaongeza inasema nini?
What the Bible says
Katika mstari wa 12
in verse 12.
inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini juu ya ufalme na mamlaka, juu ya watawala wa ulimwengu na giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika pahali pa mbingu. Ubarikiwe kabisa.
May you be blessed.
Maandiko iko wazi kabisa.
The word is clearly.
Wakati maandiko ilikuwa nasema, ilikuwa nazungumzia kitu kimoja.
When the Bible saying, it was just talking about one thing.
Vita yetu si ya mwili
Our battle is not physically, is not from the blood.
wala si ya damu. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja kinachonipa furaha.
Let me tell you one thing. The thing that is giving me joy, Jesus Christ, when he was looking Peter, when he looked Peter, and he said one thing.
Yesu akamwangalia Petro. Wakati akamwangalia akasema kitu kimoja kinachokufunulia
The thing that give you revelation
haiko baba yako wa mwili,
is not your physical, your biological father.
haiko mwili yako,
Is not your body.
wala haiko damu yako
Is not your blood.
ile inakufunulia,
Is not your blood which you give you revelation.
lakini ni Baba wa mbingu ndiyo anayekufunulia.
But it's just the Heavenly Father is the one who is giving you revelation.
Sikia nikwambie, vita ya kiroho
Let me tell you, a spiritual battle,
ni kuwa kwanza na baba wa kiroho,
we need to have the spiritual father.
na baba wa kiroho hapa tunaenda kusema kwanza,
And the spiritual father, and here we're talking first,
nasema kwanza muue kwanza na Mungu.
I'm just saying that may let us have the Lord.
Wakati unakuwa na Mungu, kwa sababu Mungu atakuwezesha kupigana vita ya kiroho na atakufanikisha ili uweze.
When you have God, because God is going to help you, is going to help you fight the battle, and is going to help you so that you may conquer.
Sikia nikwambie, vita si ya mtu,
Let me tell you, the battle is not for us human beings.
siyo ya jirani yako, siyo ya mama yako, siyo ya dada yako, lakini vita ni ya ile uwezo ya giza,
It's not for your neighbor. It's not for your mother. It's not for your sister. But the battle, it's for the power of darkness,
ile iko ndani ya ndugu yako,
which is inside your relative, which is inside your mother, which is inside your father.
ile iko ndani ya mama yako, ile iko ndani ya baba yako. Yesu akasema, Yesu moya
And Jesus Christ said, Jesus Christ, he tell Peter,
akamwambia Petro, hii inayokufunulia
the one who will give you revelation is not physical things,
haiko mambo ya mwili, lakini ni Mungu anakufunulia.
but it's the Lord who will give you those revelations.
Sasa kitu kinanifurahisha, wakati Yesu eko napigana na vya kiroho, akaona kile eko napigana nacho kikao mwa ule ko pembeni yake,
And the thing that made me happy, when Jesus Christ, he was fighting spiritual, you see, the thing that he was fighting against, and he come into the one who is closer to him.
na ule ko pembeni yake kwa maneno anakuwa kama mbele yake, anaanza kumtangulia.
The one who was closer to him, and he starts being in front of him.
Wakati anaanza kumtangulia,
When he starts being in front of him, he said, no, this one is the devil.
akasema hapana, huyu ni shetani, ana tena baba iko ndani,
It's not the father who is inside him.
ana tena baba mwenye kuishi ndani.
It's not the father who is inside him.
Akamwambia Petro, shetani, pita nyuma yangu.
And he said to Peter, devil, get behind me.
Sikia nikwambie, vita unayo inajificha ndani ya mtu naye pembeni yako.
Let me tell you, the battle that you have, it just hides in the person whom you live with together.
Kuna pepo ya kukemea,
There is a demon where you can cancel.
kuna pepo ya kushauria,
There are some demon whom you can give some Some advice.
Kuna pepo ambayo unaweza ukaingilia mafungo,
There are some demons whom you can get into prayer and fasting.
na kuna pepo kuiletea discipline itaondoka,
There are some demons whom you can make discipline, they can run away
kwa sababu inakuwa ndani ya mtu.
because they are inside a human being.
Wakati kunakuwa sheria na nguvu ya giza iishi tena.
When there is the law and the power of darkness don't live again.
Sikia nikwambie, wakati Petro aliishi ile mambo akawekwa nyuma
Let me tell you, when Peter, when he lived those things, he was put it behind into your life.
ndani ya maisha yako, haustahili kumpika mtu kofi,
You don't need to slap someone.
haustahili kumtusi, lakini sema na kile kiko ndani,
You don't need to insult someone. But you have to speak with the thing which is inside that person.
sema na kile cha kumtumikisha.
You have to speak with the thing that is inside that person.
Kama ni kia kuombea,
If it's needed to be prayed for, you have to pray.
ingia mu maombi. Kama ni kia kuipatia mafundisho,
If that things need some teachings, you have to teach that thing.
ukipatie mafundisho. Kama kuko cha kukaripia,
If there's something to cancel, you have to cancel it.
ukikaripie. Na kama kuko mahali pa kuweka sheria
If there's anywhere to put laws so that that thing may not live, you have to put laws, and that thing may not live again.
juu kisiishi, weka sheria na akitaishi. Hata kama mtu akivimba sana,
Even if a person is very proud,
hata mtu akiwa na nguvu ya je,
if that person is very powerful, because it's the demon who is inside him, he won't do anything, and he won't live.
kwa sababu ni pepo aliye ndani, hawezi fanya kitu na hawezi kuishi, hawezi kuwa na nguvu na hawezi kuwa na mamlaka.
He won't have power, and he won't have power.
Acha nikwambie, nitakupa mfano, hii mfano ikusaidie.
Let me tell you, I'm going to give you an example, and that example is going to help you.
Kulikuwa kijana, na ule kijana alikuwa anatumia nguvu ya giza
There was a man, and that young man, he was using the demonic power to steal
juu ya kuiba nayo na juu ya kupiga nayo batu.
and to fight people.
Wakati alikuwa anapiga batu, akijipika kofi kukichwa
When he was beating people, when he beat himself to his head, and he beat his legs on the ground, just then,
na anapiga mguu chini, pale pale munakuwa pepo anaanza kutumika,
and the demon start possessing him, and that demon he will start beating other people.
na ule pepo ataanza kupika watu. Ndio kazi ilikuwa yake.
And that was his work.
Na akianza kuiba sokoni,
When he starts stealing in the market,
atakuya na kubeba kitu.
he will come and get something to you.
Wakati atakubeba hauwezi kumuona, na akianza mbio imwe mtaanza kufata, lakini hamtamgusa
When he gets that thing, and you won't saw him. When he starts running, you are going to follow him, and you won't capture him,
kwa sababu pepo iko namkimbiza, iko namweka mbio sana, iko namweka mbio sana.
because the demon is making him to run him faster. The demon made him to run faster.
Lakini siku moja akapenda afunguliwe.
But one day, he wanted to be delivered.
Wakati alikuya akaleta vitu alikuwa anatumikisha,
When he came, he brought the thing what he was using.
alikuwa na nguo ile alikuwa nafula,
He had a clothes which he didn't wash.
na ile nguo alikuwa anavala ndani ya nguo ingine,
And that clothes he were wearing inside other clothes.
na ingine alikuwa na cheni ya kumikono na ya mshingo.
He had a necklace which he wears in his neck and to his hands.
Njo vitu alikuwa anatumikisha.
Those are the things he was using.
Lakini hivi vitu wakati nilikuwa namuombea, kwa kumwombea ni kuweka watu 7 ama 10 wanakuwa pembeni yake.
And those things, when I was praying to him, for me, when I was praying to him, so I have to call 7 people or 10 people to surround him.
Ukisema kwa jina la Yesu, balikuwa pembeni yake,
If you say in Jesus' name, the people who surrounded him, they won't saw him again.
abawezi kumuona kwanza, atabaponyoka.
He's going to run.
Wakati atabatoka na kukimbia, mimi niko naona gisi iko natoka,
When he ran, I'm able to see the way he's running.
lakini baba baoni gisi iko natoka,
But the people surrounded him, they are not able to see him.
na ataenda kukamata mlango anafungula,
And he's going to touch the door and open, and he starts running.
anaanza mbio, bo abataweza tena kumkamata.
And they don't have that power to touch that people.
Ilikuwa nafanyika mpaka nakimbia mimi nimkamate.
And for that man to be captured, it's demand for me to follow him and capture him.
Kama mimi namkamata, njo banakuwa na nguvu nabo ya kumkamata.
When I capture him, then other people, they maybe have power now to catch him.
Na kwa kumwombea ilifanyika mara 3.
And when I was praying, that situation happened 3 times.
Ndio vile gisi alikuwa ule mtu.
That's why it was.
Ukisema tatu kwa jina la Yesu,
When just you say in Jesus' name, and it starts, and the demon starts possessing him.
anaanza kufanya ile manifestation. Na ilikuwa nafanyika vile.
And it was doing like that.
Sasa sikia nikwambie, ule mtu ni mtu, lakini ndani mna kitu kinachomtumia,
And let me tell you, and that person is a person, but inside him, there is something which is using him.
kinachomfanya awe mtu mwingine.
The thing that is transforming his mind.
Na wakati ile nikianza kumwombea, atajifunga makofi kwa nguvu,
That time, when I start praying for him, he can stand in position of fighting.
na ukimwambia na kupunguza nguvu kwa jina la Yesu,
When I say that I break that power in Jesus' name, you can see him and humble himself.
utaona anashuka anapunguka pale pale, na vile alikuwa anapigana vinamalizika.
Whatsoever he was doing, it's going in vain.
Lakini mtu wa vile
But a person like that, when you go physically, is going to beat you, because the battle is not physically, is spiritually.
ukimwendea kwa kimwili atakupika, kwa sababu vita sio ya kimwili, ni ya kiroho. Kia maana ni kile kilikuwa ndani.
The important things is the thing which was inside him.
Kuna maisha unayoishi,
There are lives which you are living.
unaishi na mtu, unaongea naye,
You are living with the people. You chat with him.
kisha kuongea naye unamaliza, na kisha ukamuuliza,
After chatting, you finish, and you ask him,
unasikia ama ile maneno tuliongea tutaifanya?
did you hear the problem which you are talking, are we going to accomplish? He's going to say, which kind of problem?
Atakwambia maneno gani? Mimi sijui, haukuongea na mimi, ama mimi nasahau.
Me, I don't know. You didn't talk to me. Me, I have already forgotten.
Ujue kusema ule mtu kuna pepo mmoja anaweza kaishi ndani.
You have to know that person, there is some demons, it can live in him.
Wakati unapoongea aongei na mtu,
When you are speaking to him, you are not talking to the right man.
unaongea na ule pepo.
You are talking to the demons.
Wakati utamaliza na ule pepo ataenda,
When you are going to finish, and that demon is going to, it is, it will come out from that man.
na wakati ataenda itakuwa sasa ule mtu anarudiana,
When he go out, and that man come now, the real man now come.
lakini hatakuwa hajui kile mliongea.
But he wants to know again what you were talking about.
Na ndio ukiona ndani ya maisha yako kuna mtu anayesausau sana,
That when you see into your life, there is someone who is always forgetful. He is very forgetful.
na ule mtu wa kusema mnaongea tena atambui kile mliongea,
And that person, when you talk with him, then he don't recover what you were talking about.
ni mtu wa kutakiwa maombi,
That person needs more prayer.
ni mtu wa kutafuta Mungu ile pepo itoke, anatumikishwa.
That person have to look for God, is being possessed.
Ukimwachilia, na ndio tunasemaga tunavunja ma connection ya giza,
When you leave him, that's why we always pray, we break connection, we break the connection of darkness.
ule anakuwa ndiye wa kwanza anayekupelekea maneno mgiza bila kutambua,
That's the first thing which took your problem to the evil kingdom, to the
na ule tutamwita ni mchawi anayetumikishwa.
and that's when we are going to call him the witches who is possessed.
Na kuna mtu yeye akisema kitu kibaya
There are people, if he speak bad thing,
yeye kinafikaka
he just receive it and he's proud for what he said.
na anajisifiaka. Mimi nikikusemea kitu kitakukamata.
It's just when I say something, it's going just to touch you.
Kitakukamata wapi?
It's going to touch you where?
Sikia nikwambie, maandiko inasema usipoheshimu
Let me tell you, the Bible says, if you don't respect your father and your mother, you won't live longer on earth.
baba yako na mama yako hautaishi siku mingi pa dunia. Lakini haikusema usipoheshimu baba yako na mama yako hautakuwa na maisha, hautaishi mzuri.
But they didn't say, if you didn't obey your father and your mother, you won't have life. You won't live properly.
Ilisema hautaishi siku mingi pa dunia.
It says you won't live longer on earth.
Tunastahili tuelewe na tutambue, tusiende kuharibu
We have to understand and to recover. Don't go, do not destroy what the word says, or to change.
kile neno ilisema wala kukibadilisha. Tusiingize uchawi katikati ya neno.
Don't put in witches in the words.
Mtu anatenda dhambi ndani ya hekalu, mnamwambia
When a person commits sin into the temple, you tell him, we are going to To tie him.
tutamfunga,
We are going to tie him.
Tutamfunga. Na mnakamata maandiko,
And you took the words.
tutasoma maandiko katika kitabu Mathayo sura yake ya 18,
We are going to read the words in the book, in Matthew, in verse 14, in verse 18,
18, mstari wake wa 18,
chapter 18, verse Chapter 18, verse 18.
18. 18. Sikia nikwambie ndugu, tusome hapo ili tuelewe hapo kitu.
Let me tell you,
Maandiko tuielewe.
we have to understand the words.
Maandiko tuielewe.
Let us understand the words.
Tukielewa hatutaishi mubutumwa,
When you understand it, we won't live in slavery.
hatutakuwa batumwa.
We won't be slaves.
Najua wewe ulielewa,
I know for you who understand, you understood what you understood.
ulielewa gisi ulielewa. Chunga na mimi nikupatia uelewa ule ambao nilielewa.
Let me give you the understanding which you understood.
Maandiko ikasema, Mathayo sura yake ya 18
The Bible says, Matthew chapter 18, verse 18, it says,
mstari wake wa 18 inasema hivi: kweli ninawaambia ninyi, vitu vyovyote mnavyofunga duniani vitafungwa mbinguni, na vitu vyovyote mnavyofungua duniani vitafunguliwa mbinguni. Sijui kama unaelewa pa ile fasi.
I don't know if you are getting.
Maandiko nasema kile kitu, kitu, vitu unavyofunga
The Bible says, everything, things, things which you tie
mu vitu hamna mtu, muko bitu, muko mambo ya giza,
in things, there's nobody. There is a things. There is a darkness things.
vile vitu balitufanyishia, vitu balitusemea,
Those are things which they made against us. Things whether they said against us.
vitu balitupangia, vitu balituwekea, vitu vibaya balitutayarishia.
Things they were planning against us. The thing that they plan against us. The things which they made against us.
Na maandiko inasema, asema katika kitabu cha Isaya, asema nini?
And the Bible says in the book of Isaiah, you,
Silaha yote watatengeneza
every weapon that's going to prepare against you, you are going to break it.
juu yenu mutaihukumu, na kila ulimi ote ile watasema kwenu,
And every tongue, every tongue who will speak against you, you are going to say that they have no power upon our lives.
mutasema haina nguvu kwetu. Hii andiko usitumie kufunga nayo mtu.
This word, don't use it to block the life of someone.
Mtu ule mwenyewe
A person,
alianguka katika zambi.
the person who fall into a sin,
Kama ni mtu mwimbaji, kama ni mtu mhubiri, kama ni mtu au ni nabii, anafanya zambi yoyote, ni ndugu yenu.
if is a singer, if is a preacher, if is a prophet or if he committed sin, it's your relative.
Wakati ndugu yenu, mumkaribishe kama njiwa katikati kwa umoja pamoja, kwa mapendo, na mumwambie ndugu yetu, weye maneno uliyoyafanya
When a relative, you have to welcome him as a pigeon in front of you, among you, in once, in love. And you have to tell him, our relative, you, the word you the thing which we did is not in a correct way.
hayakustahili kufuatana na sheria ya Mungu.
According to the rule of the Lord, you are a sinner and you don't deserve again to do the work of the Lord.
Uko mtenda zambi na haustahili tena kufanya kazi ya Mungu. Unaelewa zambi uliyoifanya?
And did you recover the thing that you made, you commit?
Akisema ndio, pale mumwambie leo uikale kwanza hii kazi mpaka pale tutaona maneno yako inamalizika.
If he says yes, then you have to tell him, today you have to sit first. This work, that's just where we are going to see your words. It's come to an end.
Ni kwa mapendo na kwa umoja, lakini tumufunge,
It's by love and in one. But let's tie him.
tumutupe mikono ya shetani.
Don't let us reject in the hands of the devil.
Nikuulize, shetani alitupa bangapi mikono ya Yesu?
Let me tell you how many people that the devil throw to the hands of Jesus Christ.
Bangapi bale alitupa mikono ya Mungu?
How many he throw into the hand of Jesus Christ?
Hakuna hata moya.
Nobody.
Bake bakikosa,
If his people commits a wrong thing,
anabapatia malipizi.
he gives him punishment himself.
Na wenu akikosa,
Even your people, if commit a mistake or sin, you have just to give him punishment.
mumupe malipizi. Siyo alama ya kufunga.
Don't tie him.
Na mnamfunga
When you tie him, and in Jesus' name, even you, so that even his thing may not go further,
tena kwa jina la Yesu, na vyake visiendelee, na chakula nyumba yake siweko,
You say that even there will be no food in his house.
Tusilamukiane naye, tusiwe naye pamoja.
We won't greet with him. We won't be together with him.
Ule mtu atarudia je kwa Yesu?
How does these people is going to come back to Jesus Christ?
Unapoteza kondoo wewe.
You are losing the sheep.
Maandiko nasema ole wake mwenye kupoteza kondoo zangu.
The Bible says, is a bad thing for the one who is losing the sheep of the Lord.
Hatukatai kama alikosa,
We are not refusing that he made a sin or he committed a sin, but you have to punish him according to what he did, and he have to accomplish.
lakini mupe malipizi kufatana na kila alichotenda na akitimize, na akimaliza ni mwana mpotevu, mumwache arudie, na mumupe kanzu mpya
When he finish, is the lost son. Let him come back. Give him a new dress.
na mumupe pete, alama tena ya agano, na tena mfanishie karamu, iwe kama furaha kwenu,
You have to give him a ring. And that sign, that's a sign of covenant. You have to make a part for him, being like a joy for you.
sio kama kumtupa, sio kama kumweka nje.
Don't like reject him. Don't reject him.
Bangapi bale ambao mweye mulienda kuokoa, hata kama ulihubiri, aliyewaokoa ni Bwana Yesu Kristo.
How many? How many? How many you? How many people did you save? Even if you preach, the one who saved those people is just the Lord Jesus Christ.
Hauna na uwezo ya kuharibu na kuua mwana wa mtu.
You don't have power to destroy and kill. The Son of a Man, he didn't come.
Akuja kuua, lakini alikuja kuokoa.
He didn't come to kill, but he came. He came to save.
Kama alisema nilikuja na upanga, ni wa kuachanisha, kuvunja karakteri, kuachanisha huyu na huyu, juma karakteri inachana
If he says, I came with a sword, is to separate, to destroy the behavior, to separate this one and this one, because behaviors are really different.
na mbachane,
They have to be different so that they may not destroy other.
juu basharibishe mwingine, lakini haina kuua, haina kuwatupa mbali, lakini wakati mpanga atakuwa pakati,
But don't to kill, don't to reject them. But when the sword is on mid,
itakuwa naleta achanisho, itajulikana
is going to separate. They are going to be known.
huyu ni mwana wa Mungu na huyu angali giza.
This one is the child of God. This one is too in darkness.
Njo kazi ya upanga, ile neno la Mungu Yesu alileta.
That's the work of the sword. That's the word of God. Jesus Christ brought.
Onesha kuwa wewe
You have to show. You have to show to be you.
mupanga ya Mungu, iko neno la Bwana ilikuachanisha ukizazi,
The sword, the sword of the Lord, is the word of the Lord. It separated you to your family.
ilikuachanisha na misemo ya baba,
It separated you to the word of your father.
ilikuachanisha na misemo ya giza.
It separated you to the word of darkness.
Bwana akubariki tena na Mungu amewezeshe, kwa sababu leo ni watu wenye kubarikiwa na Mungu amewezeshe.
May the Lord bless you. And may the God help you. Because you are the blessed people. May God help you.
Niko nasemea juu ya silaha, juu ya silaha kiroho, na itatusaidia kabisa.
I'm talking about spiritual weapons. Spiritual weapons is going to help us.
Nitazidi kuendelea ili Mungu atuwezeshe na Mungu atupe neema.
We are going further. May so that the Lord help us. So that the Lord give us grace.
Tafuta watu waokoke,
You have to see so that people may be saved.
usiwache wapotee.
Don't let people go in the bad way.
Mulifunga mtu mkamsomea na maandiko,
You tie a person and you read for him even the verses, and that person, the Bible says, first of all, if a person
kisha ule mtu, maandiko yanasema kwanza, kama mtu anatumia maandiko
he use the word
vile haistahili,
which is not in a correct way, is that person is really cursed.
ule amelainiwa. Acha jilaani mwenyewe,
Let that person curse himself, but your hands, do not let your hands to curse other people.
lakini mikono yako isiishi kwa kulaani mtu, lakini tuko pa kubariki.
But we are here to bless.
Yesu alikuwa na Yuda,
Jesus Christ had with Judas Iscariot.
alikuwa naiba, lakini alikuwa pa wanafunzi
He was stealing, but he was among the disciples.
na mkate aliikula.
And he also ate the bread.
Na njo kwa maana Paulo akasema, mwe mnakula mikate ya Bwana au mwili ya Bwana,
That's why Paul says, you have to eat the body of Christ.
mwe mnajiwekea hukumu wenyewe.
You have to make the judgment for your own self.
Fundisha mtu juu ajiwekee hukumu mwenyewe.
Teach a person so that he may put a judgment for his own self.
Njo kwa maana wanabatizaka mtu mwenye kukomala juu atambue kile kunafanya,
That's why they baptize someone who is the one who is growing, because
kwa sababu Anajua kile konafanya
He knows what he is doing.
na maisha yetu.
Our lives.
Kama unaona bali kufunga mkanisa
If you see, they stop you doing any work in the church, and they read even verses to you.
na wanakusomea maandiko, kisha chakula upati, ndoa haiendeki tena,
If you are not receiving the food, even your marriage is, there's no peace.
vitu haviendeki tena, na wanakuambia kwa sababu ulitenda zambi, kwa sababu ulikosea na tukakufunga,
Your things is not going further, and they tell you, because you commit sin, because you commit sin, you made a mistake, and you stop you.
ndio maana vitu haviendeki.
That's why things is not going further.
Mwache bulozi, mwache bulozi, muko naloka batu, amutumii maandiko, ni bulozi muko natumikisha, bule muko natumikisha.
Stop witching people. Stop witching. You are witching people. You are not using the word. You are using witches. Those are witches.
Munaenda kufunga mtu mubulozi, munatumia maandiko, musijifiche kwa maandiko.
You tie people into your darkness things. You use even words. Don't hide. Don't be behind the word.
Mkimufunga mkanisa,
When you tie him into the church,
ni ile kazi alikuwa anafanya tu,
just the work he was doing in the church.
anaweza akatulia
Yes, he can relax.
na ajue kuomba msamaha,
Yes, he have to apologize and pray for forgiveness.
ajue kutubu zambi.
He have to repent.
Utaona mtu kuna kuya kukanisa na anatii sheria yote
You can see people is coming to the church and he obey all the rules.
ile mlimpatia wakati alianguka,
And he obeys all the rules which we gave him when he fall.
lakini bitu asema binaharibika biendeki.
But everything is not going further.
Bwana akusema atagusa mali yake,
The Lord didn't say that he's going to touch his wealth.
hata kama zambi ilipomona maisha mtu,
Even if he sin, destroy the life of someone, destroy the life of someone,
iliharibu maisha mtu, lakini siyo kanisa ya leo jinsi inavyofanya, kwa sababu ule mnafunga
but it's not the church of today. It's doing for today. Because the one whom you stopped for doing the work of the Lord, he does so many years, he sinned so many years.
alifanya zambi miaka mingi, na Bwana alikuwa anamwangalia na alikuwa anamleta mpaka pale mnamuona, mumkaribishe na mumufundishe na mumwambie cha kufanya.
And the Lord was looking at him. And he was just taking him closer. That's where you recover him. You have just to welcome him. And you have to teach him and to tell him what to do.
Akikataa, maandiko inasema malaika akamwambia shetani,
When he refused, the Bible says, the angels tell the Lord, tell the devil,
unakataa kuleta mwili wa Musa
you refuse to bring the body of Moses,
na unaleta alama ya kudharau,
and you bring and you show that sign of insult.
na kwa hivyo mimi sikutusi, Bwana mwenyewe akukemee,
And when I'm not insulting you. May the Lord himself fight with you.
Bwana mwenyewe akukemee.
May the Lord himself rebuke you.
Na ndiyo maneno ilikuwa malaika,
That was the word of the angel.
acha adui yako
Let your enemy being fight with the Lord.
apigane na Mungu, na pale utakuwa na nguvu.
That's when you have power.
Ninaongeza
We are going further.
katika mstari wa 13,
In verse 13,
kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu mupate kushindana katika siku za uovu, na mkikwisha kutimiza yote kusimama. 14, simameni basi mumejifunga kweli viunoni mwenu. Sikia nikwambie, inasema simameni
let me tell you, it said that may we stand.
ukijifunga kweli kiunoni mwenu.
You have to tie surely your waist.
Wakati unajifunga nani kweli
When you tie the truth into your waist,
mkiuno kyako, sikia nikwambie, kiuno cha mwanaume
let me tell you, the waist of a man, there is a belt.
munakuwa mkaba. Ile mkaba au ceinture, ile mkaba ile inakuwa mkiuno, inakamatilia pantalo suruali.
And that belt, which is in the waist, it holds the trousers.
Ukiona mwanaume anaanza kuvala mkaba inashuka chini ya kiuno,
If you see a man wearing the belt under the waist,
inaanza kubamba chini pale vile,
he starts touching under the waist.
jua huyu mwanaume tena ukweli ndani mwake hamuna tena, ukweli hamuna tena.
You have to know this man, there's no truth inside him. There's no truth inside him.
Kwa kimwili kwanza, ile tunajua tu, mtu akivaa hivyo ujue kusema huyo mtu ni maneno magumu.
Just physically there. We know everyone. When a person wear like that, you have to know that that person Had a lot of problem because the thing which is doing is not a truthful person.
kwa sababu bile anafanya pale ana mtu wa ukweli. Sikia nikwambie, nilisema kuvaa silaha
Let me tell you, I was saying to wear the spiritual weapons and to use it.
na kuitumia. Utavaje ukweli?
How can you wear with the truth?
Kitu cha kwanza cha kusema uvale ukweli
The first thing for you to wear the spirit, the truth is for the person,
ni mtu unastahili kuwa natambua makosa yako na ujijue we ni nani.
you have to know your faults. You have to know yourself who you are.
Ni mwanzo wa kwenda kuvala ukweli, na wakati utatambua makosa yako,
It's the beginning to wear the truth. When you know your mistakes, after
kisha uwe nasema makosa yako na watu waitambue.
you have to say your mistake, and the people can know it.
Wakati utakuwa nasema, sikia nikwambie, ukisema makosa yako watu wanaitambua, utakuwa nasikia haya ya kuifanya kwa sababu ni makosa.
When you speak it out, let me tell you, if you speak out your problem, when people recover it, you are going to be ashamed to do it again because it's a wrongdoing.
Lakini kama we uko nafichika makosa pale, ukweli hautauvala na hautatumikia.
But if you are hiding your mistakes, will just then the truth, you won't wear the truth and you won't work upon the truth.
Ukweli ni kusema kitu kyote gisi kilikuwa, gisi ulikiona, gisi kinatembeaka na gisi kinastahili.
The truth, it's to speak everything how it is, how you saw it, how it's worked, how it was.
Hapo ni ukweli.
That's the truth.
Ukweli ni kushuhudia
The truth is to testify what you saw, what you live.
kile uliona na kile uliishi. Sikia nikwambie, kutumikisha ukweli ni kwanza mwenyewe uwe mtu wa ukweli.
Let me tell you, to use the truth, first thing yourself, you have to be a person, a truthful person.
Kuwa mtu wa ukweli ni kuwa mtu ule atatambua makosa
To be the truthful person, to be a person is the person who is able to know his mistakes and he speak his mistakes
na atakuwa naisema makosa na atakuwa naisikilia haya makosa yake,
and he won't be ashamed of his mistakes.
anaitosha nje
He speak it out and to leave it.
na kuiacha pale.
Just then, that's the truth is there.
Ni ukweli unakuwa pale, ukweli unaanza kuishi pale, na ukweli ukiwa ndani
The truth is living there. The truth is the truth is inside you.
pale pale, maana yake inakuwa ni ukweli inafunga kiuno.
Just then, which means that's the truth which hold your waist.
Kufunga kiuno
Waist, tight your waist.
maana yake suruali yako kwanza iwezi kuanguka.
The meaning, your trousers, that your trousers may won't fall down.
Ile sila ulishovaa
The weapon which we wear
ingine ile ulivalia kwa ukweli
and the weapons which we wear as the truth is it won't fall down.
haitaanguka. Juu mtu ukiachilia suruali unatosha mo nani mkaba,
Because a person, if you put on a trouser and you remove the belt, when it fall down and you remain naked.
ikianguka utabakia uchi. Na wewe kama ukweli unaanguka kwako, hauko tena jesi, lakini ukweli uutumie, usikuwe na oga
If you as a truth, you fall, you are not a soldier. But the truth, use it. Don't fear.
na usirudie nyuma.
Don't go back.
Na wakati utatumia kuutumia ukweli, wakati unakuwa vile na wengine kwa kukukaribia hawatakuwa na kusogelea, watasema kama sisi tunapima kusema kitu kwa huyu mtu, atatosha ukweli,
When you use using the truth, when you are like that, even others, for you to come near you, they won't come near you. They were going to say, if us we test speaking to this man, is going to say the truth.
atasema vya kweli na tutaibika.
He is going to say the truth. And we will be ashamed.
Hautakutanishiwa mu maneno
You will not be found in the problems and bad things is going to, you won't be near you.
na ubaya hautakuwa karibu na wewe. Mtu mkweli hawezi kuikala pa watu wenkushimanga,
A truthful man, he won't live among the people's gossiping.
pa watu wenkuzarau,
The people is insulting.
pa batu banyang'anyi,
The people who is bad, he won't live on among those people.
yeye hawezi kuikala hapo. Ule ni mkweli.
This is the truthful person.
Tumia ukweli, ukiutumia na hadui atakukimbia, atakusogelea,
Use the truth. When you use it, even your enemy is going to run away from you. He won't come back to you. He wants to look at you and he see the truth is inside you.
atakuangalia tu, anaangalia ukweli uko ndani mwako na atakimbia, kwa sababu maandiko yanasema ukweli utamiacha huru, na we ukweli wako utaanza kukuokoa na utaanza kupatia nguvu, utakupatia uzima.
Is going to run away. Because the Bible says, and the truth is going to let to set you free. And your truthful is going to save you. And is going to give you power. It's going to give you No matter they lie to you, when you are in the truth,
Hata kama wanakulandia, wakati weye uko mkweli, ukweli wenyewe utaanza kujitoa nje
just the truth himself is going to be open to you, and you'll be a good man.
na utakuwa mzuri. Ubarikiwe sana.
May you be blessed.
Nitaenda hako kidogo hapa.
We are going further.
Maandiko nasema tunaongeza na kuvaa silaha ya haki kwa kifua.
The Bible says we are going further. And wearing the truth for
Uvale silaha ya haki kwa kifua.
and wearing the truthful weapons onto our chests.
Wakati unavaa kwa kifua,
When we hear to your chest, let me tell you, a chest,
sikia nikwambie, kifua wakati anavaa mtu
when a person wear, he protects so that the sword may not touch this soul, so that it may not die quickly.
anajikinga ili mshale usiguse roho, asikufe haraka. Acha nikwambie, mtu ule anastahili kuvaa kifua nani ile nani kwa kifua
Let me tell you, a person, the person who deserves to wear the spiritual weapon to his chest is the person
ni ule mtu, ule mtu eko na wa kuvumilia.
who had that art of patience.
Uwe mtu wa kuvumilia.
You have to be patient.
Ukiwa mvumilivu ni alama ya kuvaa ile silaha ya kifua.
If you are a patient person, is the sign of wearing that spirit, that spiritual weapons onto your chest.
Kwa sababu kama hauna mvumilivu, na uvumilivu unatokea ndani ya roho, na roho iko kwenye kifua.
Because if you are not patient, and patience came from the heart, and the heart is to the chest. To the chest.
Uwe mvumilivu.
You have to be a patient person.
Wakati ile silaha inazimaka ni moto, mishale ya moto,
When that weapons, that weapons, it's
mishale ya moto.
that weapons, it's break those arrow which is like fire.
Kwa hiyo wakati hiyo kama ukivaa, hata bakikusemea maneno, banakulandia uongo,
That's when that time when we hear it, no matter they speak against you, they speak bad things to you, they do whatsoever they want, but you need to be patient.
banafanya chochote, lakini utakuwa mvumilivu.
You are going to be patient.
Uvumilivu ni silaha ile inakuwa kwenye kifua.
Patience is the weapon which is onto our chests.
Uwe hivyo.
You need to be like that.
Kutulia kunakuwa ni kwenye kifua.
To be relaxed. They are into our chests.
Roho iwe ya kutulia, njo kutumia ile silaha.
Let your heart be relaxed. That's when you can use that weapons.
Uwe mtu wa kuvumilia hii mwaka.
You have to, this year you have to relax.
Wakati adui anaposema kitu, usiwe mbio sana,
When the enemy says, don't be quickly.
uwe polepole tu,
You have to be slowly.
na uwe mtu wa kutulia,
And you need to relax.
uwe mtu wa kuchunga maneno,
You need to be a person who protects the words.
usiwe mtu wa kufichua sana maneno.
Don't be very much openly.
Mambo yako inajua mtu wote,
And your problem, everyone knows your problem.
na njo kwa maana uendelee, uichunge ndani, kwa sababu ukishaificha ndani,
That's why you don't go further. You have to protect inside you, because when you protect it inside you, your enemy, when he throw the arrow, nowhere can touch, because you cover yourself.
adui yako akitupa mshale, hapana pale itakamata, kwa sababu ulishajificha. Lakini kama haufichi maneno, haufichi siri zako, akitupa mishale yake itagusa mpaka pa mambo yako
If you don't hide the words, if you don't hide your secrets, when he throw his arrow, is going to touch just onto to your problems.
na inaharibika.
Is going to, and your problem is going to be destroyed.
Hii mwaka kuwa hivyo, na uwe mtu wa kuvumilia watu wengine,
This year, be like that, and be a person, and you need to be patient even to other people.
wa kuvumilia njaa,
You to have to be patient in the time of hunger, to be patient even in your marriage, be patient in everything.
wa kuvumilia ndoa, wa kuvumilia kila kitu. Mungu atafungula njia.
The Lord is going to open the way.
Hiyo ni silaha itatuwezesha.
That's a weapon. It's going to help us.
Tunaongeza tena, wakati tunaongeza, maandiko nasema hivi, asema na mumejifunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama.
We are going further. When we are going further, the Bible says, and you tie even your legs.
Sikia nikwambie, habari njema ya usalama, ile habari njema ni nini?
Let me tell you, the good news, that good news, What hurts?
Acha nikwambie kitu ndugu.
Let me tell you one thing.
Hii habari njema tusiiweke kama habari njema
That good news, don't put it, don't put like a good news, the good news of gospel.
ya Injili. Unaweza ndio ukaiweka pale, lakini hii silaha hiyo ni hii.
Yes, you can put there, but these weapons, it's like that.
Hii silaha mahali unapotembelea, sema maneno ya usalama.
These weapons, where you are walking, you have to speak the peaceful words.
Batu bale balipigana,
The people who was fasting, who was fighting,
wende wapelekee mi maneno ya usalama.
you have to brought on those people peaceful words.
Sema mambo ya amani,
Speak the word of peace.
ndiyo kubeba habari njema ya salama.
That's when to take the good news of peace.
Haina kuhubiri tu Injili.
Don't just to preach the gospel.
Unaweza kuwa haujui hata andiko moya,
You may be maybe you don't know even any verse, but people,
lakini watu watasema huyu kweli
they are going to say, ah, this one is the child of God and he knows God.
ni mtoto wa Mungu na anamjua Mungu. Jua kwa sababu gani?
Why?
Habari ye njema ya usalama
Because of the good news of peace, where you walk for with.
ile unatembeaka nayo inafanya inakanyangaka vyote vile adui
It's made, it is step on, it step on everything the enemy has planning against you.
atabiweka kwa maisha yako, hata kama walipanga maneno, lakini wakati watakuona unasema maneno moya,
No matter how they plan words, when they just saw you, when you say just one word, just then they are going to fall.
pale pale wanaanguka na wanasema huyu mtu hata kama mnampangia akikuya tu mnamuona tu
And they are going to say, this person, no matter how you plan against him, when just he came and when just you saw him,
na mnamsemea msemo moya,
and when you just speak against him, no matter you haven't yet said anything, when he just say, he always breaks our words.
hata kama myasema, ye akisema tu anavunjaka misemo yetu yote. Ni maneno ya usalama
Is the word of peace, which breaks the power of the enemies.
inaharibishaka nguvu ya madui na adui yakuwa kina nguvu
And the devil does, and the enemy doesn't, it doesn't have power.
na adui yakuwa kina mamlaka
And the enemy doesn't have the power.
na hakuwa kina madaraka yoyote,
And it doesn't have any power because of the peace.
kwa sababu ya amani tu. Sikia nikwambie, kuwa hivyo fasi yote, peleka maneno ya usalama fasi yote, batoto yako weka maneno ya usalama.
Let me tell you, be like that. Everywhere you have to bring good news. Everywhere, your children, you have to speak the word of peace.
Abatakupangia nabo vibaya, abatakuwekea vibaya, kwa sababu we ulipanda na vile ulipanda na njo vile bataanza kurudishia,
They won't plan against you. They won't put against you anything because you planted what you planted. That's why they are going to give you back.
bataanza kusikia haya ya kufanyisia mabaya.
They are going to be ashamed to do bad things against you.
Acha adui asimame akupangie mabaya, akusemee mabaya, lakini akikuona anakusaidia na kukuitikia mukile huko na kile uko na panga.
Let the enemy stand to plan against you, to speak against you. But when he saw you, he helps you and to welcome you in what you are and what you are planning.
Na njo kwa maana balikutana, balikuya kwa njia moya, batarudia kwa njia kusambalana,
That's why they came together. They came in the same way. They go back in different ways.
batarudia kwa njia saba.
They go back in seven ways.
Juu ya nini?
Because why?
Wakati batakuya banafika, banafia kukupiganisha, bakasikia plani yako ni ya maneno ya usalama, bote batakuwa kimya, batakuwa nasemezana tu ndani ya mioyo yao.
When they came, they come. They want to fight you. They hear your plans. It's just for the word of peace. And everyone will be quiet. They are going just to speak inside them.
Kisha kukusaidia, banarudia nyuma, banaenda mkujisemezea,
Oh, after helping, they go back and they start talking to themselves now.
sema anatuweza,
Ah, he conquered us.
tulimshindwa je?
How did we did not conquer him?
Batapanga mabaya,
They will plan bad things.
lakini wakiwa karibu yako batatenda mazuri.
When they are closer to you, they are going to do good things.
Acha adui yako aitike kwa kinywa tu, lakini ndani ya kuitika
Let your enemy to accept just by the mouth, but inside he,
habitufani kitu.
nothing that can do.
Ataishana na Bwana,
Is going to fight with the Lord, because the Lord says,
kwa sababu Bwana anasema wakati mnatafuta usalama na mtu wote, mnatafuta usalama na mtu wote,
when you want peace with everyone,
lakini mwingine hapendi usalama,
but other people don't want peace, and just leave that people to me, and I'm going to finish with him.
ule mniachie mimi, nitaishana naye. Bwana amebariki tena, Mungu amewezeshe tena.
May the Lord bless you. May the Lord bless you.
Tunashuka tena, maandiko nasema asema zaidi Ya yote mkitwaa ngabo ya imani, nayo mutaweza kuzima mishale ya yote yenye moto ya yule muovu.
We are going further. The Bible says,
Asema wakati mtabeba ngabo,
When you take those weapons,
wakati mtabeba ile ngabo, ile ngabo itakuwa ni ya kuzima nayo
when you get those weapons, that weapons is going to help you to rebuke
mishale ya giza.
Those arrows of darkness.
Wakati iko nakuya, uwe na misemo
When it's come, we need to have words to protect yourself.
ya kujikinga nayo, Misemo ya kukinga nayo maisha yako.
Words to protect your life.
Ile ngabo ikiwa kwa maisha yako, ikiwa ndani mwako, wakati unaposimama uwe najitambua, nasimama kwa hali gani na kwa hatua gani, na niko nani, na ujue fichama ndani ya Bwana.
And that's when it comes to you, it's inside you. When you stand, you have to know yourself, in which way I stand, in which position I am, who I am. And you have to know, you have to hide yourself in the Lord.
Ile ni ngabo mbele ya maisha yako, na uwe na misemo, uwe na mahali unasimamia.
That's a weapon into your life. You need to have words. You need to have a place where we stand, you stand to.
Kama uko na mahali unasimamia ndani ya neno la Bwana, ni ngabo kubwa, ile itakulinda na itakuwezesha.
If you have a place where we stand to, in the word of the Lord, is the weapons. It's going to protect you. It's going to help you.
Uwe na imani kubwa na Bwana, pale utakingwa.
You need to have faith and the Lord where you will be protected.
Ile ni ngabo kwa maisha yako, na ile ngabo inafanyaka hata kama adui anakuya anasema kitu juu yako, anapanga kitu juu yako, lakini hauwezi kutikisika kwa sababu uko na ile ya kuzima nayo mishale.
That's a weapon into your life. And that weapon, it's made no matter the enemy, it comes, it speak against you, it plans against you, but you won't shake anymore because you are that. But you other things to break those arrow.
Ukipeleka tu imani
And if just you bring the faith, just then everything, they don't have power.
pale pale vitu vyote havina nguvu tena. Ukitaja tu jina ya Yesu na tegemeo ndani ya Yesu, pale pale vitu vyote utashinda.
When you just mention the name of Jesus and you put your trust in Jesus, just then everything you are going to conquer.
Tunaongeza ili Bwana tuwezeshe.
We are going further so that the Lord help us.
Maandiko kasema tena, asema napokea kofia ya uokovu na upanga wa Roho, ndiyo neno la Mungu.
The Bible says,
Asema pokea kofia,
may you receive the heart.
kofia,
May you receive the heart.
ile kofia na upanga, ndi ile upanga ya Roho
And that heart and that sword, that sword, that spiritual sword
ndiyo neno la Mungu.
is the word of the Lord.
Hapo sasa ndio mimi nakuelewesha.
That's when I made you understand.
Njo kwa maana nilikwambia, asema habari njema ya usalama
That's why I was telling you that the good news of peace
haiko habari njema ya Injili.
is not the good news of gospel.
Hapana, ile inakuwa ni maneno ya usalama kwa watu,
No. Is the word of peace to people.
lakini hapa wanatuambia tuvale kofia na upanga wa Roho, ile iko neno la Mungu.
But here they are telling us we have to wear the hearts, even the spiritual sword. That's the word of God.
Pale unasikia sasa
That's you've understood.
neno la Mungu iwe ndani ya maisha yako.
The word of God. Let the word of God be inside you.
Wakati nakuwa ndani ya maisha yako na uanze kujua ni neno gani na ni msingi gani utakaosimamia ili Mungu akuwezeshe.
When the word of God is inside you, and you have to know what kind of word, which kind of foundation I have to stand for, so that the Lord may help you.
Acha nikwambie, Daudi kwa kupigana na Goliati, katika maandiko nasema Goliati alikuwa nguvu, lakini mfalme Sauli akamvika Daudi kofia,
Let me tell you, David, for him to fight against Goliath, in the book, the Bible says, Goliath, he was very strong. But Saul says, but Saul put on David a heart,
akamvalisha na ile kanzu ya chuma
and he put on David a dress which is very heavy,
na akampatia upanga.
and he gave him a sword.
Lakini Daudi alisema, sijawahi kubijaribu na siwezi kubijaribu.
But David says, I haven't yet used such a thing, and I won't use it.
Juu ya nini?
Why?
Kwa sababu Daudi alikuwa anajipanga,
Because David, he was preparing.
alikuwa anajitayarisha.
He was preparing.
Sikia nikwambie, ujitayarishe na neno la Bwana miaka yote.
Let me tell you, may you be ready in the word of God every year.
Daudi alisema, hapa nilipo ni ndani ya pori,
David says, where I am is in I am in the forest.
ni kupori, Wakati niko kupori, na mule mupori niko na fimbo
When I am in the forest, in the forest, I have the stick
na niko na cha kuwia ndege
and I have something to kill the bird
na niko na majiwe na ile vitu alijifunza navyo
and I have stones. And those things, and he was practice with those things, how to being saved with those things, and how to fight with those things.
jinsi ya kujiokoa navyo na jinsi ya kupigana navyo. Ingawa huyu Sauli alimupa upanga, iko neno la Mungu.
Even no matter, even if Saul, he gave out a sword, which is the word of God.
Ingawa Sauli alimpatia kofia, lakini Daudi alitambua maisha yangu naitumiaka na Mungu alinifundisha.
Even if Saul, he gave him a hat, but David, he recovered his life, my life I use with God, and the Lord taught me in this.
Kwa hii hatua Unashindwa kuharibu adui yako
You failed. You are not able to break your enemy because the sword which you use is not a sword which
kwa sababu silaha unayotumia sio silaha ambayo unayojifunza miaka nayo.
is not a sword which you will use to practice with.
Unaiga silaha.
You just take the sword which is not yours,
Unaiga silaha isiyokuwa ya kwako.
and you just get the sword which is not yours.
Maandiko nasema kama nabii kijana
The Bible says if a prophet who is young, he died because he commits some problems which the Lord didn't tell him, because he followed the word,
alikufa kwa sababu alifanya maneno yale Mungu hakumwambia, lakini alifuata maneno yale alitosha kwa nabii mkubwa.
but he followed the word which came from the elder prophets
ya ule nabii mkuu.
of that elder prophet.
Usifate maneno maneno maneno, lakini kuwa na msimamo.
Don't follow the word. Don't just follow useless words. But you have to have a position.
Usiwe nasikiliza chochote
Don't hear anything.
na usiwe natumia chochote, lakini wakati ulikuwa chini
Don't use anything. But when you were under in faith,
muimani, ulijua nini ulikuwa natumia na ulijua hali ya maombi ulikuwa naombea,
you knows what you was using. And you knows in which way you were praying.
ulijua jinsi ulikuwa namuogopa Mungu.
And you know in which way you were fearing God.
Hakuna tofauti na pale ukipanda unaongezeka.
There's no difference when you go further and your level is up.
Hata kama hukukuwa na mali,
Even if you didn't have wealth, you work and you have now you receive wealth.
ukatumika ukapata mali, imani ni moya moya tu, hatua ni moya moya tu, na vile mali iliongezeka
The faith is just the same. The position is just the same. And the way the wealth become increased, that's when where you are is going to increase.
na pale huko ndio vile itaongezeka, lakini usichange na vitu vingine.
But don't mix with other things.
Tumia neno la Bwana munjia mzuri, usiige.
Just use the word of the Lord in the good way. Don't copy to other.
Kuna maneno tunavala
Their word which we wear for other people because he win.
ya batu bengine juu ye aliweza na wanapenda uweze
Even you want to win to according to what to his word.
kwa ile maneno jinsi nabii anavyoishi
The way a prophet live
haina njo vile na huyu mwingine ataishi.
is not the same even another person can live.
Jinsi ulivyoitiwa
When the way you were called,
haiko njo vile huyu ataitiwa.
I know that that is not the same way even others can be called.
Tumtambue Mungu.
We have to know God.
Jinsi baba yako anavyokufunza mambo ya kiroho
The way your father is teaching you spiritual things,
haiko njo vile baba mwingine atakufunza mambo ya kiroho.
they are not the same way other spiritual father can teach you.
Baba yako ya kiroho ukikosa na kukaripia,
Your spiritual father, if you go wrong, he corrects you.
na akikuwa na kukaripia utasema huyu ndio baba, kwa sababu maandiko nasema katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 12
When he corrects you, you are going to say this one is the father. Because the Bible says in the book of Hebrews, verse 12,
mstari wake ukianzia patano kushuka
starting from 5, going on, the Bible says, when
kushuka mpaka 6, maandiko nasema wakati mwe watoto msisabu hii maneno inasema.
You children do not forget the word I'm telling you.
Inasema nini?
What does it mean?
Mungu anapiga wale anapenda,
Jesus, God beats the one he likes.
na weye mtoto wake
And you as his child,
wala usiogope kwa mapigo,
don't fear. Don't fear with those. Don't
kwa Kwa mapigo anayomipiga,
Don't fear those punishments because because He purifies us through His punishments, through His suffering.
kwa sababu anatutakasa kupitia mapigo, kupitia mateso. Na ndio kwa maana tusiogope.
That's why don't fear.
Haya masilaha za kiroho tuitumikie na tuisogelee.
A weapon spirit we have to use, and we need to come closer, and the Lord is going to help us, and the Lord is going to protect us.
Bwana atatuwezesha na Bwana atatulinda. Usifanye kitu kiko nje, tembelea hii masilaha na ishia pa hii fasi,
Don't do anything which is out. You have to work with these weapons and just you met, put your limit on this so that the Lord may help you, may protect you, may help you, and help you.
ili Bwana akuwezeshe na akulinde, akufanikishe na akuwezeshe. Ukikuwa natumia, maandiko itatimia
If you use, the word is going to be accomplished, which says,
ile ilisema, asema muache vyote vya shetani
may you leave everything which belongs to the devil, and the devil is going to run away from you.
na shetani atamikimbia. Bwana amebariki tena na Bwana amewezesha tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
May the Lord bless you. May the Lord help you. In the mighty name.
Amen. Bwana amebariki tena. Kwa hiyo nitaomba mtafsiri atakuwa ataka kwanza niombe, tutaomba. Kwa hiyo hii wakati omba na mimi, tangaza pamoja na mimi maneno yako ya kwanza, tutasema kitu kimoja pale huko. Kama bado haujatengeneza maisha yako, leo ni wakati na ni siku ya kutengeneza maisha yako. Utubu na Mungu akuhurumie. Kama ulishatubu, hakuna shida, hii ni wakati mzuri. Maombi yetu ya kwanza ile tutaomba na wewe, tuombe pamoja. Kile tutaomba, angalia umepungukiwa na hauko tena na nguvu ya kimungu ndani kwa sababu ya vitu vya kuachana na ulishajitakasa, ulishatubu dhambi yako. Lakini ombi yetu ya kwanza tumwambie Baba atujaze na uwezo mpya, roho yake itende kazi ndani, kwa sababu maandiko nasema roho ya Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta juu ya kufungula waliofungwa, juu ya kuponya walio wagonjwa. Kumbe tutangaze misemo ya kuwa Bwana atujaze na aweke uwezo wake ndani yetu. Karibu kwa maombi. Bwana majeshi Yahweh Shama le soke pride la samante reply de kosh ile sikatore paide likante riblea. Natangaza kwa uwezo wa jina la Yesu, anza kugusa ndugu yangu anayenisikiliza kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa imani na hatua ya unyenyekevu anayoshika kwa kusikia neno lako, natangaza kwa uwezo wa jina la Yesu, Baba, itika upako yako imuguse kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu uwezo na mamlaka ya kimbingu, uwezo na madaraka kwa uwezo wa jina la Yesu. Nasema upako wa Saint Esprit umuguse mtu yeyote, mguse taifa, ili Baba aweze na kusimama, aweze na kupigana na ila za shetani. Bwana majeshi alipungukiwa, alianguka, sasa hivi ameomba msamaha, sasa hivi amekurudilia. Sasa natangaza apokee nguvu mpya, apokee restoration, apokee ujazo tena mpya. Roho yako takatifu natangaza Saint Esprit, gusa mtu wote ule alipungukiwa mwaka ulipita, ule alianguka mwaka ulipita, mujaze tena nguvu mpya, mujaze tena uwezo mpya, uwezo wa kushinda magonjwa, uwezo wa kushinda mavita, uwezo wa kushinda maneno ya giza, uwezo wa kukanyanga kila madaraka, kila misemo, kila mipango kwa uwezo wa jina la Yesu. Bila misemo yako hakuna chochote kile tutaweza, bila silaha zako hakuna chochote kile tutaweza. Tunatangaza upako wa roho yako ishuke Baba, kwa sababu roho yako ndiyo inayotumia masilaha ambayo itakuwa ndani mwetu, kwa sababu ni masilaha za kiroho, tunapigana na vya kiroho kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. La sokere paide leboshika rika mama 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 shika ture plore maide la sukamanda teriplaide kosika marabashetereblo rike leboshanta labashikarabaya lire la somante riplea nawe maste tukrevera kantunemaya losikeriplaideka lisereboshikamanta. Natangaza kwa uwezo wa jina la Yesu ileso kama na mashina marabaidoka liketure De bashika mantore ploya. Riketelo samante reploide koshika marablea. Riketele suke nemasina masuna mayakure maikele boshotolo mondele bayakura manta. Lesikeria plode kashika. Saint-Esprit, touche tes enfants. Likaraboshika taraboshekereblos. Likatore ploide kosikamaya. Ireploide lo sakamante replay. Touche-les maintenant. Touche-les maintenant. Utilise-les maintenant. Utilise-les maintenant. Au nom de Jésus. La sokemanta. La proidelos. Likaraboshete. Lisokaraba ikereboshata. Literiploide karamante liboshikamanta la ploide kos. La sokemante ploide kos. Kwa hiyo wakati, sikia nikwambie, uliishi miaka mingi ukikanyangiwa, ukitawaliwa. Hapa sasa, kwa sababu umejazwa, kwa sababu umepewa uwezo, anza kusema, Baba, natembea juu ya magonjwa, natawala magonjwa, natawala bifo, natawala fujo, natawala makelele, natawala vitu yote vibaya, natawala mapepo yoyote ndani ya vizazi vyetu. Maandiko nasema Yesu alitembea juu ya maji, Petro naye akatembea juu ya maji. Ilikuwa ni alama ya kulalisha na kuikalisha kimya nguvu zingine, kuzikanyanga. Hapa sasa uko naenda kukanyanga, uko naenda kuharibu kila nguvu yote ya giza, kila mapepo yote inayozunguka katika hewa, inayotoka katika maji, inayotoka katika milima, inayotoka mahali popote, nguvu yoyote ya giza, uende uikanyange juu ya mwaka yote mzima, uende uiharibu juu ya mwaka yote mzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi naenda kukanyanga kila majini yoyote, kila nguvu yoyote, kila utawala yoyote kwa uwezo wa jina la Yesu. Lika masherebo shantalabashika rike la solemo shantalabahikarabaide ezokarabashanda zikeduza mandia laho rika laboshikamanta na kanyanga Baba, pouvoir yoyote, mamlaka yoyote ile litesa manyumba ya watoto yako, ile ilikala manyumba ya watoto yako, bale mekufata neno lako, magonjwa na ikanyanga munyumba yoyote mule neno lako ilishuka hii mule isauti kunaangukia, natangaza by force by fire, magonjwa iko mwili ya mtu wakati anaposema amen, magonjwa inaanguka, magonjwa inaondoka, magonjwa inahama. Nasema nawe pepo ya vita, makelele ndani ya mandoa na ikemea na kuiangusha, mavita yoyote ndani ya mainchi yote na iangusha na kuiharibisha kwa jina la Yesu. Bifo na iangusha kwa uwezo wa jina la Yesu. Majaribu na vunja kwa jina la Yesu. La soka pradeka na kanyanga juu ya mautawala yote ya giza, na kanyanga juu ya misingi yote ya giza, na kanyanga juu ya mamlaka yote ya giza, na kanyanga juu ya nge, juu ya nyoka. Nyoka ni utawala, nyoka ni ufalme, na nge ni jeshi, yote na ikanyanga na iharibu kwa jina la Yesu. Hakuna kile kitasitawi ndani ya mtoto wa Mungu, hakuna kile kitasitawi ndani ya maisha ya mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Lika maraboshika riketeliboshika mama sheke prodeka. Sisi ni vichwa, tuko mkia. Hii mwaka yote naiweka mu mikono, natangaza by force by fire, naangusha kila nguvu yote, na pomona kila nguvu yote, na kila mtoto wa Mungu anaanza kutawala, anaanza kufanya makubwa, anaanza kuishi vya kwake. Nenda kukanyanga na pomona milango yote ya dezi, milango yote ya zimu ile ilifungwa juu ya watoto ya Mungu. La sopradeka, ule anajisikia kwamba milango ya nani, maisha yake ilifungwa kuzimu, moto inashuka na inaenda kunyang'anya kile kitu kyote kilifungwa kwenye zimu, kilifungwa kwenye tubati ya zimu, kilifungwa kwa deze, kilifungwa fasi yoyote kule kwenye kambi ya giza. Hapa sasa nashusha moto. Maandiko yanasema la soreploileka shikamante, kwa jina langu kila kitu kyote kitatii. Natangaza kwa uwezo wa jina la Yesu, ikwe mabuzazi, ikwe magonjwa yoyote, ikwe mabifo, yote inatii kwa uwezo wa jina la Yesu. Hakuna hii mwaka chakula mbaya Circuler mu batu, nasema losamarabashike magonjwa weko naweka kugiza juu ya dunia mzima, ile magonjwa na iharibu na ipomona na iharibu na mwanga uwezo wa damu ya Yesu katika madhabahu yote ya giza, katika mafi yote ile balianza kuweka madamu ya batu, mina mwanga mo uwezo wa damu ya Yesu la surepilia nuroloke perikantule marikatulipire lakiatamaidolosamaya ikarelekente likantoropai diamantu libia talamosi maidea lesukanteri podele boshikamante proidelosikamanta la sokature pai de le boshina masoteri play de ke rikamante le sokature plia da moshika mante ripei de losi la sokatura mai de lo sakamante prailike lo samanta nikeliko pai de lo sikamanta lisa kapro de kature ba de ketire la kuta mante riplaya makore ploi de kashika mama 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 shikere boshata la boshika masoka proi de la sukamanta. Natangaza victoire juu ya hii mwaka 2024, natangaza victoire juu ya hii mwaka 2024. La sokamante replaya, hakuna zambi kuongezeka, hakuna butumwa wa zambi kuongezeka, hakuna kifo kuongezeka, hakuna mabaya kuongezeka, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. La soreplay de kereblos rikante liboshatara playa eriboshikamante replay de kos rikaploide boshikamante rosakamante reploide kosh irepai de lecante reboshanda rabasheke près de lecanti la sumarabashi kamante replay. Merci Seigneur. Torebai de leket rikole si près de kia la masante lecanto na kuntelia na mashia la ile kasa ile kuna ile ka perileka inde lo sarekete lia turabai de leke sukatare la kanti ya lo sete idore la kas ise maye kero la sopra de leke capro de la cante. Seigneur, bénis cette parole et purifie les âmes des samaidosi kamanti le boshika capro de los mioyo ya batu watu waliopondeka, mioyo ya batu watu waliofungwa, bale batu bote abakuwa benkufarijika, bafarijiwe kwa jina la Yesu. La soke prodelos. Natangaza amani mbele ya maisha yako, natangaza ushindi, natangaza kwa uwezo wa jina la Yesu. Damu yake ilimwangika ili zambi zetu kuzimika. Wewe uliye na zambi, kuanzia hapa sasa tubu zambi yako na Bwana anakupokea na damu ya Yesu inakutakasa. Sema nami, fuatilisha misemo hii. Bwana Yesu, kwa siku ya leo mimi ni mtenda zambi, naacha zambi yangu na kukurudilia wewe Bwana, wewe uliyekufa na kufufuka kutoka katika wafu, na kuamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uzime jina yangu katika kitabu cha hukumu na kunipeleka katika kitabu cha uzima. Bwana, najitoa kwako, usiniache nipotee. Bwana wa majeshi, zidi kuniongoza miaka yangu yote mzima. Wewe uwe ni gongo ya maisha yangu, mahali nitakapokanyanga, mahali nitakapoishi na mahali nitakapotembelea. Roho yako iwe kiongozi na roho yako iwe ndiye mwalimu, roho yako iwe ndiyo kila kitu kwangu kitakachonielekeza. Usiache akili yangu kujiongoza, kwa uwezo wa jina la Yesu. Los Praidelas. Mubarikiwe, Mungu amewezeshe na Mungu alifanye makubwa ndani ya maisha yenu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tunasema.